Niukaribishe katika sehemu ya pili ya somo hili zuri sana la namna ya kuwa mashahidi. Unatakiwa uwe shahidi wa Mungu, mshuhudie. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa na sehemu ya kwanza ya somo hili. Ikiwa hujaangalia sehemu ya kwanza ya somo hili, ni kushauri usiangalie kwanza sehemu hii, nenda kaangalia ya kwanza, ndipo utakapokuja kuangalia sehemu ya pili ya somo hili. Na sehemu ya pili ya somo hili inapatikana katika maelezo chini ya video hii. Kuna linki iko hapo, bonyeza hiyo link, itakupeleka sehemu ya kwanza ili uweze kupata mada vizuri ikusaidie. Karibu, Mungu akubariki.
Hiki uniambie ya hapana. Yesu anasema dunia huko ina picha fulani kuhusu mimi ambayo watu wamejazwa hiyo picha. Ninyi ndio wakwenda kuwashuhudia na kusema kiushahidi tunamjua huyo Yesu, hivyo mnavyomsema ndivyo sio. Nakwenda kumalizia muda si mrefu, naomba unitazame hapa, ndio kuna uzito hapa. Mishonari mmoja aliomba kwenda kufanya mishonari maeneo ya Papua New Guinea huko. Yule bwana hawezi kuhubiri. Wakati ameenda kwenye conference yake anaomba, naomba mniruhusu na mimi niende nikahubiri. Akamwambia wewe unajua kuhubiri wewe. Ndio wale watu ambao ukimwambia asimame hapo leo tupatie somo la leo, atafungua Mathayo 1 fungu la kwanza. Huyu akamzaa huyu, na huyu akamzaa huyu, na fulani akamzaa huyu. Ukimuuliza sasa hilo linahusiana vipi leo tupate somo? Anakuambia imeandikwa kwenye Biblia. Kwa kila akienda kuomba ruhusa ya missionary walikuwa wanamkatalia. Walivyoona ni msumbufu sana wakasema aende Papua New Guinea. Wakajitokeza watu wakamchangia changia pesa, ile bwana akaondoka kutoka Uingereza akaenda Papua New Guinea. Kufika kule kama kawaida yake hawezi kuhubiri. Kwa hiyo hakuna hata mtu ambaye alikuwa anafuatilia taarifa ya kazi yake kwamba jamani kuna mtu alienda tufuatilie tujue anaendelea. Hakuna mtu aliyefuatilia. Mpaka yule bwana, kwa sababu pia alikuwa na tofauti za kimaumbile akilini, mnanielewa nikisema hivyo eh? Kwa hakuwahi kuoa. Hakuna mtu atanayejali, maana hata watoto hana, hana mke, hana nini, hakuna aliyejali. Yule bwana alifia kule kule baada ya miaka mingi. Kwa hiyo kanisa likakaa muda mrefu sana. Baadaye katika kufikiria umishonari wakajikuta kwamba wanaikumbuka Papua New Guinea. Ndipo mtu mmoja akasema tulituma mtu. Sasa nani? Sema fulani. Sasa naye ni mtu. Miaka tena hata hivyo, alafu ni miaka mingi, takriban miaka 25 iliyopita, hata hatujui habari zake. Tutengeneze mtu mwingine aende. Wakatuma mtu mwingine. Mtu mwingine akatuma. Kufika pale, ile mtu akaanza kuhubiri habari za Yesu. Wakati anahubiri, wale watu wanatikisa kichwa. Kuna kitu akiongea wanakataa. Kuna sentensi akisema wanakataa. Akamuuliza mtafsiri wake mmoja, vipi maana yake nini? Akasema ukiona unafanya hivi hawajakubali hicho kitu. Akasema sasa, kumbe akitaja tu akisema Yesu akafa, akafufuka, anaketi mkono wa kuume, watu wanakataa. Ikabidi waulize kwa nini mnakataa? Wakamwambia hivi, huyo Yesu unayeongea habari zake si tunamjua na alikaa hapa kwetu hapa, na kwamba alikufa ni kweli, ila kuna maeneo ambayo sisi tunatofautiana na wewe. Hakusulubiwa msalabani, aliugua na kaburi lake liko hapo, unaweza tukakuonyesha. Jamaa akasema hapana. Akachukuliwa, kuchukuliwa, akaonyeshwa lile kaburi. Yule bwana kulitazama lile kaburi, limeandikwa jina la yule mtu. Akasema hapana, huyu ni mtu wa kwetu kabisa. Sema tabia ulizozieleza za huyo Yesu, huyo ni huyu. Ilimuia rahisi mishonari huyu kuhubiri habari njema. Na niwaambieni, Papua New Guinea, kwa wale ambao mtabahatika kwenda kabla Kristo hajaja, kama atachelewa. Kuna dada yangu mmoja ananitazama anasema, niende kufanya nini huko mimi? Huwezi jua. Katika nchi zenye usabato mkubwa, Papua New Guinea ni wengi wa Adventista kule. Sikiliza nikwambie, kuna picha mbaya ya Mungu imesambazwa duniani na shetani. Sisi ndio tunatakiwa kuwa mashahidi wa kukataa. Mungu hayuko hivyo.
Ndio maana unasikia Mungu anasema ninyi ni mashahidi. Mungu akisikia jina lake linaharibiwa, moyo wake unaumia. Anakutazama anasema hata wewe umeshindwa kunitetea. Nakupa mfano anavyochafuliwa. Moja, ajali imetokea, unasikia mapenzi ya nani? Yanasemwa hayasemwi? Mtu anakufa katika mazingira mabaya, unasikia kazi ya Mungu haina. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Jamani, yapo hayapo? Na sisi tumefunga nini? Kwamba Mungu ndiye aliyemuua yule. Mungu atusaidie sana. Ninyi ni mashahidi. Sikiliza, unasikia mzazi wako ambaye alikuwa anakulipia ada amekufa kwenye ajali, alafu unasikia mtu anasema kazi ya Mungu haina. Huyu Mungu utamuonaje? Tuacheni unafiki jamani. Hebu tuongeeni ule ukweli wa moyo, acheni ule uoga nikimsema Mungu hivyo huenda nitapigwa hapa sasa hivi hapa hapa. Tuongeeni ukweli. Huyu Mungu unamuonaje? Ambaye amemuua mzazi? Oh. Hamjawahi kusikia huko unakwenda kufanya biashara, unaambiwa we unafanya biashara hapo, sema ndio. Umejipanga? Unasema ndio. Umejipangaje sasa? Na mtaji wa kutosha. Haya, wenye mitaji wengi ila hawajatoboa. Jamani, si wanasemaga hivyo eh? Alafu unamaanisha nini? Nitakuonyesha mahali uende kwa mganga akakusaidie. Yapo hayapo? Mungu anauliza, ninyi mmeshindwa kukanusha hayo maneno? Mmeshindwa kusimama na kusema hivi, ninaweza kufanya biashara na kufanikiwa bila mganga wa kienyeji. Anasema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Kuna watu ni viongozi wakubwa. Mtu anatamani kuwa kiongozi mahala fulani. Unataka uteuliwe. Huwezi kuteuliwa bila kutoa kitu. Si ndio hivyo eh? Na wewe unatakiwa usimame. Ukisema na mimi natoa kitu kidogo, Mungu anasema na wewe shahidi yangu tena unakubali ya kwamba pesa ndio inapandisha watu vyeo. Ninyi ni mashahidi wangu. Haleluya. Kuna watu wanakuambia ukiendelea kuwa mkarimu, ukiendelea kutoa zaka na sadaka utafilisika, si ndio hivyo eh? Achana hayo mambo. Mungu anasema wewe ni shahidi yangu, waonyeshe watu ya kwamba unabarikiwa na wewe unamheshimu Mungu, sio ili upate pesa, ila kwa sababu Mungu anastahili.
Ninyi ni mashahidi wangu. Sasa napokwenda kumalizia, ukishindwa kuwa mkarimu kwa sababu unaogopa kufilisika, umemtangazia Mungu kwamba umetajirika kwa sababu ya nguvu zako, na saa yaja anaweza akachukua hizo nguvu. Unasema anachukuaje? Hachukui kwa kuja kuchukua nguvu zako hivi, hapana. Ni kwamba Mungu anasema kumbe mimi sina kazi kwako, siwezi kukaa sehemu ambayo sina kazi. Kuna watu huko wananihitaji, ngoja niende kwao. Anapoondoka tu wanakuja kutawala wengine, bado ndio wanakaa hapo sasa. Ndipo utaelewa. Kuna watu wana pesa, mimi sikatai, kuna watu wana pesa. Nimekutana na watu wenye hela hii dunia. Kama ni kutembea, nimetembea, nimeona watu, nimeona kuna watu wana hela. Kuna watu wana hela kiasi kwamba ukisikia habari zao unasikia moyo unataka kutoka. Wanasema hivi, si nishushiwe hizi. Wewe una habari kwamba humu humu nchini kuna hoteli ambayo chumba kimoja ni milioni 2.5 usiku. Kuna mmoja aliniuliza, anasema kwani kitanda chao kina TV?
Lakini unafanya biashara, watu wanaenda wanalala. Kuna kila kitu unachokitaka. Ukitaka kuogelea, kila kitu kipo. Sasa tatizo langu kwamba na mawazo ya kipare. Ukishaniambia tu milioni 2.5, alafu usiku mmoja naanza kujiuliza kama nina shida ya kuogelea, si niende kwenye mto?
Alafu nauliza swali la pili, kuna usingizi special? Mwisho unahitimisha unasema naachana na hizi habari. Lakini kuna watu wana hizo pesa, wanazo. Wao wanazitumia tu. Lakini sikilizeni niwaambie, wote mlioko hapa, mshukuruni Mungu kwa mlicho nacho. Haleluya. Kuna watu wana pesa kukuzidi, lakini hawana furaha ya maisha. Kuna watu wana nyumba nzuri kuliko ya kwako, lakini hawajisikii kuwa nyumbani. Naongea na watu wana binadamu tofauti kabisa. Yaani wewe una kajumba kako hako uliko nako, japo kesho nitaongelea uchumi, lakini nahitaji leo uelewe, sio uchumi unaokufanya kuwa na furaha, ni uwepo wa Yesu katika maisha yako. Na hivyo unavyojiona kwamba wewe huna chochote, kuna mtu anatamani maisha yako haya, anakutazama hivi anasema da, na mimi yani ningekuwa na viatu kama vya yule. Kuna mtu mmoja kisa chake kimetolewa kwenye mitandao, anasema nilimlilia Mungu sana anipe viatu. Unasikia eh? Anasema nilimlilia Mungu sana kwa machozi, akiona wenzake amevaa viatu, anatokea familia maskini. Anasema Mungu, mbona mimi unisaidie nipate viatu? Anasema siku moja akakutana na mtu asiye na miguu. Akarudi akamwambia Mungu, asante kwa kunipa miguu. Unajua ndio maana Mungu ameleta binadamu wenzenu ndio wahubiri hizi habari. Ingekuwa malaika anahubiri, ungeambia malaika wewe hujui ya hapa tunayoyapitia. Hata mimi usinione hivi. Nilikuwa hivyo hivyo. Kuna watu nikiona nasema ah, yule yuko vizuri. Mimi ni hobi yangu napenda magari kabisa. Kwa hiyo nikiona gari hizo nasema wow, lile gari. Wakati ule nasema lile gari, nasikia sauti inaniambia wewe, wewe, wewe. Mshukuru Mungu kwa ulicho nacho. Narudi haraka, naambia Mungu asante. Haleluya.
Amen.
Ukitaka ujue thamani ya afya, ugua. Na wala usiugue kitu kikubwa sana. Kidole kile kidogo. Kile kidole kidogo kinaweza kukosesha usingizi usilale mpaka asubuhi. Kuna kucha hivi. Jogoo wanawika oh. Alafu unatoka unaenda hospitali na naumwa jamani. Ukifika tu hospitali pale unakutana na watu waliopata ajali ya bodaboda ambao mguu umesagika, mfupa unaning'inia. Utasahau kidole. Sisi ni mashahidi. Haleluya. Sisi ni mashahidi. Wakisema huwezi kufanya biashara mpaka umuite mganga, nenda kaweke biashara kwa jina la Bwana. Na unapoweka biashara yako kwa jina la Bwana, tuache hii tabia ya kujikweza. Hiyo ndio kitu kibaya sana hicho. Mtu anasema nitaweka hapa ili wajue kuna msabato hapa. We. Funga mdomo wako. Sema nahitaji wajue kuna Mungu katika Israeli. Mungu ndiye ainuliwe hapa. Ili wakija kuuliza imekuwaje, wala usianze kujitutumua. Hey, sisi wa Adventista bwana. Ni kakiburi yako. Unajua kuna kakiburi kana sura ya kidini eh? Kanaonekana kama kanafaa hivi kwa sababu kana sura ya kidini ndani yake. Hamna kitu, ni kiburi tu. Kiburi ni kiburi tu. Wanaposema vile, badala kusifia dini yako, waambie, nikwambie siri kama asingelikuwa Yesu usingeona hiki hapa. Yaani pale unajitoa kabisa kwenye zile sifa unampa yeye. Haleluya. Haleluya. Ninyi ni mashahidi. Wewe mbona mambo yako yako namna hiyo? Waambie, hey, sikiliza hii biashara yangu unaona jinsi ilivyo? Sio yangu. Ya nani hiyo? Ya Yesu.
Haleluya. Sasa ya Yesu hivi sema, yaani ni hivi, Yesu ameniachia biashara yake. Tuko sawa sawa eh? Ndio namuuzia. Sasa inakuwa kwaje? Mwambie iko hivi, alivyo wa ajabu katika mapato yote ninayoyapata. Yaani huyu Yesu ni wa ajabu. Eti nikipata shilingi 100,000, yeye anataka tu 20,000, si ndio hivyo? Zaka 10,000, sadaka 10,000 na kuendelea utakavyoguswa wewe mwenyewe. Ehe, wewe amekuwa ameniachia mengine yote. Na niwaambieni, si kwamba eti naongea kwa njia tu ya kukuweka vizuri akilini. Naongea ukweli. Ukweli uko hivi, ile biashara ulionayo ni ya kwake. Jamani, kwani si kweli? Ile shamba ambalo unalo ni la nani? Nataka mniambie kiwanda kinachotengeneza udongo hapa duniani. Kiko wapi? Hakuna. Si ulizaliwa ukakuta? Nataka mniambie kiwanda kinachotengeneza nywele. Niambieni kiwanda cha kutengeneza kucha. Si mi plastiki wanadanganyana tu ile. Lakini hii yenyewe original. Niambieni kiwanda cha kutengeneza kichwa. Si ungetoa oda kutoka China kwamba awamu hii leteni kichwa, unakitengeneza unavyotaka. Hakuna. Vyote ulivyo navyo ni vya nani? Tuna mtoto wetu anaitwa Danieli, nimemsema sana kwenye mitandao, wengi wanamfahamu. Ana maswali magumu sijawahi kuona kwenye hii dunia. Na ya kwake ni ya dini kuhusu Mungu, uwezo wa Mungu na nini, ana maswali mengi sana. Sasa nakazana kuwafundisha kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, kwa sababu najua huko wanakoenda watakumbana na masomo ya uibukaji. Sasa nakazana kumuonyesha Mungu ni muumbaji, namuonyesha vidole vyake, unaona hivi Mungu ndiye aliyeumba. Akampenda Yesu kweli kweli. Sasa siku moja akaniuliza, Baba, hivi watu wote watakufa? Nikamwambia kuna ambao watakufa, kuna ambao Yesu akija atawakuta wakiwa hai. Akasema sawa. Yesu mwenyewe? Nikamwambia yeye hafi, yuko hai milele. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu yeye ni Mungu. Akasema kwa yeye akatupa sisi miili hii, akatuumbia hii ya kwetu inakufa. Yeye akajitengenezea wa kwake ambao haufi. Ndugu zangu, siku tukijua ya kwamba kila tulicho nacho ni cha kwake, tutakuwa na nidhamu. Aka kiburi nao kaona sasa hivi hapa haka kakutishiana bodaboda, umenunua bodaboda unataka upige mkwala mpaka kila mmoja kanisani ajue una boda. Mtu anachelewa kanisani makusudi ili akija wajiulize nani hiyo? Ah, fulani kanunua, ameuza nyanya. Hivi ni viburi kwa sababu hatujui ya kwamba kila tulicho nacho sisi kimetoka kwake. Naomba changamoto mpaka wasomi wa anga. Kuna saa mimi katika vitu ambavyo napenda sana ni kuchunguza uumbaji wa Mungu, nafurahia sana. Kuna saa natoka nje tu naangalia juu, naangalia anga, naangalia nyota. Na saa nyingine nikitazama hizo nikishangaa, moyoni mwangu namwambia Mungu, maana ananisikia. Namwambia Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Sijawahi kuona. Hapa tulipo sasa hivi, mnajua dunia inakimbia kwa spidi kubwa kuliko ndege. Hivi tulivyo hapa. Ukitaka ujue, subiria wakati jua linakaribia kuzama. Ukiliona linazama pale, wakati limekaribia kama kanusu hivi, nenda litazame, shangaa tu, angalia ni sekunde kadhaa linapotea. Ni kasi kubwa sana. Kwa nini shughuli zinaendelea, hakuna anayesikia dunia sasa hivi imetikisika? Na niliwaambia watu, Mungu akiamua kuhukumu hii dunia kwa moto, yaani ni njia tu tunasimulia kwenye Biblia kwamba moto, ili ni lugha ili tufanye nini? Tuelewe. Atatumia njia gani sisi hatujui, kwa sababu akiamua tu kupigisha breki hii dunia, hujanielewa. Yaani aamue tuseme naisimamisha kwa ghafla, tutakuwa unga.
Hey, sisi ni mashahidi wake. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa ananitazama, una msongo wa mambo yajayo. Kesho itakuwaje? Mwanangu ataendaje? Afya yangu itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Na mimi nataka nikwambie, tulia kidogo unisikilize hapa. Una habari hukupiga kura kwamba uzaliwe? Naongea na watu wana binadamu. Uliwahi kumwandikia Mungu barua kwamba Baba, naomba na mimi nikumbuke wanaozaliwa nitokeze? Si ulijikuta umezaliwa? Kweli huyu Mungu mwenye akili kuu kiasi hiki amekuumba kwa ustadi wa hali ya juu. Wewe hapo ulipo wewe, niangalie. Wewe hapo ulipo tu hapo. Unavyojiona wewe, huo mwili wako huo ni makazi ya wadudu zaidi ya mabilioni, wanaishi hapo kwako. Wamejenga nyumba zao hapo, wanaishi, wana watoto wao na vitukuu. Au mlikuwa hamjui? Haya. Sasa msikie. Hapa kuna kitu nakiita gut, kiko hapa. Kuna wadudu wanaishi hapo kwenye tumbo wanaitwa gut bacteria. Hao wadudu yani ukiwavuruga unaweza ukajikuta asubuhi ukiamka una mahasira tu. Kwa sababu hawa ndio wanahusika na utengenezaji wa hormone, wanahusika na kuna vitu tunaviita neurotransmitters ambao zinaenda kwenye ubongo, wako hapo wanahusika na vitu ni mabilioni wako hapo, wanaishi hapo. Wanakaa hapo. Ukinywa dawa za kuua bakteria na wenyewe unawaua pia. Wako hapo. Na wana vyakula vyao, ukila wanashangilia. Na kuna vyakula ukila unawaumiza. Wako hapo. Ni mabilioni wako hapo. Kuna wengine ambao wanaishi mdomoni mwako, ni wengi mno. Wako hapo. Yaani wameshakaa hapo, wana vitukuu. Na siku wakiondoka hapa kwenye mdomo wako utapata magonjwa mpaka basi. Kwa sababu wao wanasubiria bakteria wabaya wakiingia wanakula. Tunaanza kuelewana sasa. Huyu Mungu aliyekuumba kwa ustadi mkubwa kiasi hiki. Kuna wengine ambao ni maalum tu kwenye masikio, wako hapo kwenye masikio. Wengine kwenye mikono wako hapo. Yaani huo mkono wako sasa hivi ukamulikiwa kwa darubini, ukaona wadudu bakteria walioko hapo. Ni wengi wabaya wako hapo. Lakini ile unajisahau, unajikuna kuna huku mdomoni. Wengine wanabaki kwenye nini? Kwenye mdomo. Lakini kabla hawajatua kwenye tumbo, wanakutana na jamaa wako hapo. Wanawashughulikia. Kuna ambao watapita watakosa kosa hapo, bana utameza mate haraka, wengine wakishughulikiwa hapo, kuna wengine watapitiliza, wataingia tumboni. Wakiingia tumboni, watakutana na wale wengine bana. Wakiwaona tu wasema chakula kimekuja. Watawashughulikia. Huyu Mungu aliyekuumba kwa ustadi mkubwa kiasi hiki, uniambie kwamba hajui maisha yako ya kesho yatakuwaje? Huyu Mungu ambaye ameumba kwa ustadi kiasi kwamba pua yako hivi tunavyoongea inavuta oxygen, japokuwa hewani hapa kuna mahewa mengi hapo hapa. Hivi tunavyoongea kuna carbon dioxide iko hapa, kuna monoxide iko hapa kwa viwango vyake vidogo vidogo, lakini pua yako haichanganyi, inavuta oxygen na inajua kuisafirisha iingie kwenye mapafu, itoke hapo ingie kwenye damu, ipeleke kwenye ubongo. Kwa ustadi kiasi hiki, hujasikia mapafu yamechanganya mafaili yakavuta hewa ambayo sio. Au hujakuta mtu ambaye amelala usingizi akasahau kupumua. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Unakuta mtu anawahi kuamka haraka. Vipi sasa? Nilikuwa nimesahau kupumua, nimelala nikasahau. Hakuna. Hivi mnatambua kwamba tukiwa tumelala tunameza mate pia? Na hujui kinachoendelea. Huyu Mungu umemfanya mdogo kiasi hiki, eti ashindwe habari ya ada ya mtoto wako mpaka unapata stress. Kama ana uwezo wa kukuwekea bakteria mabilioni ambao hata hujawahi kuwaona sura na wanakulinda dhidi ya magonjwa. Maana kwenye magonjwa mlikaririshwa kitu kimoja tu. Mkwambia tuna chembe chembe hai. Chembe chembe hai ni sehemu tu. Lakini kuna viumbe wako hapa tunaishi nao. Na huna habari, wako hapo.
Ukishamjua ukubwa wake, uwezo wake, nguvu zake, stress zitaisha. Utajikuta unampigia tu magoti na unamwambia unastahili kuabudiwa. Unamwambia Mungu sasa shughulika naye, mambo yamenizidi, shughulika naye. Mungu atusaidie sana. Ni kweli umepimwa, umeambiwa una ugonjwa, virusi, haijalishi ni virusi gani, na wamekwambia haviponi. Ni kweli, mimi sikatai. Lakini nini, mkaangalie mahistoria mengi. Tuna ushahidi wa watu waliopona HIV. Wametolewa hata juzi, wametoa mwingine hapa. Kama sio Sierra Leone, Liberia, sikumbuki ile nchi vizuri. Juzi juzi tu hapo wametoa mwanamke mmoja. Wanasema alipokuja kumpima virusi kwisha kabisa. Wakasema ni kwamba kinga zake zina uwezo wa kupiga wale wadudu mpaka wameisha. Huyu Mungu si wa kawaida. Mimi nikaa chini nikimtafakari, kuna saa nasema Mungu sitamaliza habari yako, na sia kichwa kinajaa, nikuache, niseme tu unastahili kuabudiwa. Haleluya. Eti mtu ana kiburi. Kuna watu wana viburi. Unaambia vipi sana? Nimelima awamu hii eka 9 na nimevuna. Nina magunia. Unamtazama unasema hivi una akili timamu kweli? Wewe unajua hatua za mmea kuota? Si kazi yako unapeleka mbegu unaweka pale chini. Hiyo mbegu ya mahindi yenyewe unajua kuitengeneza wewe? Si unapeleka pale unafukia. Unaondoka unaenda kulala. Alafu sasa umekuwa na kiburi mpaka unataka kutembelea kucha. Wakati umelala unajua kinachoendelea usiku. Wanasayansi watakwambia vya kwao. Na mimi naambia tafitini malize, lakini mimi ninachoamini ni hiki. Yuko Mungu aliyeweka formula zake katika ardhi. Ukitaka ujue kuna formula za kimungu, nenda kanunue kitu kinaitwa incubator, ile ya kuangulia mayai. Ile mashine ya kuangulia mayai ile. Inazungushwa kwa umeme. Tuko sawa sawa? Ina muda ya kugeuza mayai. Ina maji yanatakiwa yawe pale ndani ili kuleta unyevu. Yakipungua unaongeza. Tuko sawa sawa? Na mimi niwaulizeni, kuku anaongezewa maji na nani? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hiyo. Nani anayemuongezea maji kuku anapolalia mayai yake? Hayupo. Hamjawahi kuona kuku akiwa analalia mayai yake? Kuna saa tu unamwona tu ametulia, anafanya hivyo. Nani unajua mimi nilikuwa na incubator, ndio maana nakwambia nimeshatumia incubator, najua. Unaandikiwa kabisa baada ya siku fulani ageuze mayai. Baada ya siku kadhaa fanya nini? Geuza. Nani anayemhesabia kuku ajue starehe ya kugeuza imefanya nini? Imefika. Mpaka ageuze. Shida ni kwamba vitu vya kimungu tumefikiria juu juu sana. Kwa sababu siku zinaenda unalala, unaamka, siku zinaenda unachukulia maisha kuwa kawaida. Sio kawaida. Kuna nguvu ya Mungu inafanya kazi. Haleluya. Wanasayansi kila kukicha wanagundua vitu vipya. Zamani zamani sana. Natoa mfano wa ndugu yangu huyu hapa. Namtolea tu mfano huyu hapa ndugu yangu huyu mwimbaji. Zamani sana ukionekana unapiga miayo kama ulivyopiga wewe. Wanasema hajanywa maji. Si ndio hivyo? Sayansi hivi karibuni wanasema tumegundua, maana walimuona mtu aliyekunywa maji vizuri sana lakini bado akapiga nini? Wakaanza kuchunguza tatizo ni nini, wakagundua kitu hiki. Wakasema kuna saa ubongo unahitaji oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo unakulazimisha kupiga miayo ili uvute hewa nyingi. Yuko Mungu mbinguni anayetawala kila kitu. Haleluya. Ninyi ni mashahidi wangu, anasema Bwana wa majeshi. Hiki kinachokuambia ukikielewa. Ukisikia watu wanaongea vitu vingine wanaambia hamjamjua Mungu nyie. Hamuelewi. Hamjamuelewa. Kuna wakati fulani niliwahi kupata shida katika usafiri, ndiko usafiri wa anga. Tuko na watu kadhaa pale. Palitokea changamoto ya kutua ndege kwa sababu ya mvua.
Nile naye anahangaika na sali. Usije ukasema kwamba eti mimi sikushikwa na woga. Na mimi nina damu na nyama. Lakini ghafla nilibadilika nikawa noma. Huyu niliyekuwa naye pia naye akaanza kushangaa. Sikiliza. Nikamwambia kuna kisa nilikisoma na msimulia wakati tunahangaika, Umenielewa eh? Nikamsimulia kisa ambacho nilikisoma cha kijana ambaye ndege ilipata shida kutoka kule Marekani, lakini hakuwa na wasiwasi. Huyu kijana alipoulizwa baadaye ndege imetulia kwamba kwa nini una wasiwasi, akasema rubani ni babangu. Ananiambia sasa unanisimulia habari hiyo, wewe kwa nini uko hivi? Huyo ni baba yako na wewe? Nikamwambia hata simjui, ila kuna kazi Mungu amenituma kuifanya na nina uhakika ni yeye aliyeniambia na amenituma huko mahali niende. Ndege haiwezi kuanguka mpaka nikafanya hiyo kazi. Mungu ni mwaminifu. Kabla hatujamaliza semina zetu hapa, mkiona nimesahau hili mtanikumbusha. Nitakuja kujibu hoja ya Malaki. Kwa nini wengine wamemjaribu Mungu kwa zaka na sadaka lakini bado hawajafanikiwa? Mkiona nimeacha mnikumbushe hii. Ndugu zangu, mpaka hapa tulipo, kwa huyu Mungu ambaye mmesikia habari zake, anapaswa kuabudiwa. Atupatie mema, asitupatie, ni haki yake kuabudiwa.
Amina.
Haleluya. Mzee Ayubu ni mfano wa kuigwa. Anapoambiwa mkufuru Mungu, mali zimeisha, Ayubu anamtazama mkewe, anamwambia tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Maana yake usidhani kwamba Ayubu alikuwa anamaanisha Mungu anatesa. Ayubu alikuwa anamaanisha hivi, je, namwabudu Mungu kwa sababu nina hela? Au namwabudu Mungu kwa sababu nina mali? Namwabudu Mungu kwa sababu mimi ni mzima? La hasha. Mungu anaabudiwa kwa sababu anastahili. Sikia nikwambie, kama kuna mtu yuko kitandani ana kansa lakini bado anamwabudu Mungu kwa kusaidia watu wengine, sembuse wewe ambaye uko hapa, wewe unanitazama wewe, nikuulize swali wewe, si unanitazama wewe? Nikuulize swali, dawa za minyoo mara mwisho umekunywa lini? Si umeona eh? Hata ukumbuki, huenda miaka 4 iliyopita. Nani amekulinda dhidi ya minyoo? Kupitia vyakula hivyo, kuna vyakula. Sina maana kwamba usije ukala dawa au usije ukanukuu vibaya. Nataka nikuonyeshe kwamba wewe huna kisingizio cha kutokuwa mkarimu. Huna kisingizio cha kusema mimi sitaenda kuhubiri. Huna kisingizio. Mungu atusaidie sana. Naomba usimame. Kila mmoja ajue yeye ni shahidi. Nenda ukashuhudie kule kazini kwako. Shuhudia kwa maneno yako, shuhudia kwa matendo yako. Shuhudia. Kama tukiwa mashahidi wa Yesu kwa kila kitu, jumlisha mapato yetu, afya zetu, kazi zetu, dunia itamgeukia Yesu. Mungu atusaidie sana. Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Rudia chorus.
Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nilikupa miaka, nilikupa miaka yangu duniani, yangu duniani, upate inuka, upate inuka, kuishi mbinguni, nimekunyima ni wewe. Umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa ni. Fungu la 4, nipe siku zako, nipe siku zako, udumu mwangani, na taabu yako, na taabu yako, uingie rahani, uingie rahani, nafsi nafsi,
Nafsi, nafsi, pendo,
twae Imanueli,
twae Imanueli.
Nafsi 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 nafsi, pendo mali, twae Imanueli. Kila mmoja na ajikague nafsini mwake. Je, mimi ni shahidi? Kila mmoja ajikague. Kila mmoja ajikague kwamba kule ninapoishi mimi ni shahidi wa Yesu. Kila mmoja ajikague, mali zangu zinashuhudia kwamba ni za kwake au nimezimilika vile ni za kwangu, wakati mimi ni wakili tu. Shahidi. Fumba macho yako. Unapofumba macho yako sasa, omba kimoyomoyo. Mwambie Mungu akusamehe pale ambapo ulishindwa kuwa shahidi mwaminifu kwake, ukashindwa kumshuhudia, ulishindwa kutetea hoja kazini kwako, watu wakaamini kwamba lazima uwe na mganga ndipo mambo yaende. Muombe msamaha akusamehe. Omba msamaha jinsi ambavyo ulishindwa kumrudishia vilivyo vyake, zaka na sadaka, muda, kusaidia yatima, wajane na wengineo. Mwambie Mungu akusamehe. Baba, ninakutukuza kwa neema yako. Asante, maana sisi ni mashahidi wako. Lakini kuna mahali tumeshindwa kuwa mashahidi. Tumeshindwa kuwa mashahidi wa kuvumilia mambo. Tukaungana na wengine ya kwamba eti we husaidii, lakini kumbe unasaidia. Tusamehe. Tusamehe pale ambapo tumeshindwa kuwa mashahidi wazuri kwa matoleo ya zaka na sadaka. Tusamehe tuliposhindwa kuwa mashahidi wazuri katika matendo na muonekano wetu. Tusamehe. Tusamehe ambapo tumeshindwa kuwa mashahidi hata wa kushuhudia miujiza mikubwa uliyotutendea. Tusamehe. Ulituponya magonjwa lakini tulishindwa kushuhudia, tuliona aibu. Tusamehe. Kuanzia sasa tunaomba ile nguvu inayotokana na ujazo wa Roho Mtakatifu ikaonekane katika maisha yetu. Ninakusihi Mfalme wa amani, anayesikia maneno haya, aliyeko hapa, anayefuatilia akiwa mbali kwa njia ya YouTube, tuunganishe pamoja. Tunakubali kuwa mashahidi wako sasa. Tujaze Roho Mtakatifu. Tujaze Roho Mtakatifu sasa. Mjaze Roho Mtakatifu yule anayesikiliza. Mjaze Roho Mtakatifu yule ambaye anasikiliza akiwa chumbani kwake. Mjaze Roho Mtakatifu yule ambaye anasikiliza akiwa sebuleni kwake. Mjaze Roho Mtakatifu, nguvu yako ikaingie ndani yake, ili akawe shahidi mwaminifu. Ninakutukuza kwa kuwa wagonjwa wanapona sasa. Ikiwa kuna mgonjwa aliyeko hapa, kila aina ya magonjwa, Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yaondoke sasa. Uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu. Damu ambayo ina madhara yoyote iwe safi kwa jina la Yesu. Baba, acha watu wako wakawe mashahidi, wakashuhudie ya kwamba unaponya hadi sasa. Yule ambaye anafuatilia kwa mtandao kule alipo, naye akapokea uponyaji wako sasa. Biashara zao zikafunguke. Waliofukuzwa kazi ukawape maono mapya. Wanafunzi ukawape elimu iliyo nzuri, wakawe mashahidi wako na kutukuza kwa kuwa unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Asante kwa kuwa unatenda. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze. Imba kwa nguvu, Roho Mtukufu.
Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa.
Utakase nia yangu, njoo unijaze. Rudia chorus, Roho Mtukufu. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa.
Utakase nia yangu, njoo
Jaze sasa. Bwana
Tumesikia